Masanja Television, we do gospel.
Shuka na mamlaka yako, shuka na upako wako, unihudumie leo, unihudumie leo. Niko tayari kuhudumiwa na wewe, niko tayari kuguswa na wewe, niko tayari kuponywa na wewe, niko tayari kuguswa na wewe, niko tayari kuinuliwa na wewe, niko tayari kupokea nguvu mpya, niko tayari kupokea nguzo mpya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Niachie sasa mbele za Bwana. Kuna uwepo wa nguvu za Bwana mahali hapa, usitamani zikupite. Mwambie Yesu usinipite asubuhi ya leo. Mwambie Roho Mtakatifu usinipite asubuhi ya leo. Nahitaji nguvu zako ziniguse. Nahitaji upako wako uniguse leo. Kama nilivyo wengine.
Ninakuhitaji Bwana.
Niachie mbele za Bwana.
Mfalme,
Niachie mbele za Bwana.
ninakuhitaji.
Nguvu za Bwana zitaingia ndani yako kama
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Ndilo somo letu la leo na ndilo tutakalotembea nalo. Na ninaposema ama zangu ama zao, haijalishi una magonjwa kiasi gani, ama zangu ama zao, haijalishi una mapepo kiasi gani, ama zangu ama zao, haijalishi una maadui kiasi gani, nasema ama zangu ama zao. Hata kama una maadui wamejaa nchi nzima, nasema leo kwa kuwa umeingia kwenye madhabahu hii, ama zangu ama zao. Andika ama zangu ama zao. Niko kivita zaidi. Haleluya. Ile naomba niseme neno hili, kama uliibiwa nyota yako, ama zangu ama, kama uliibiwa mume wako, ama zangu ama, yani leo lazima kieleweke, leo lazima kieleweke. Tumekuja mahali hapa mpaka pachimbike mahala. Haleluya. Tumechoka kukaa kama goigoi, tumechoka kukaa kama vile hatuna Mungu, tumechoka kukaa kama vile hatuna Mungu mwenye nguvu. Biblia inasema, je, ni taifa gani lenye Mungu kama Mungu wetu? Ni taifa gani? Halo, hebu weka mkono wako namna hii, sema ama zangu, ama zangu, ama zangu, ama zangu, ama zangu. Ninapoongea maneno haya, naona utukufu wa Bwana ukijaa nyumba hii, utukufu wa Bwana ukijaa mambo haya. Halo, kuna watu wana kesi mahakamani, watu wanahonga ili zishinde. Nasema leo ndio tunamaliza kesi hapa, leo ndio tunamaliza kesi hapa. Ama zangu ama eti kwamba naishi bila kupata watoto, na watoto ni baraka ya Mungu kwako. Umefungwa na waganga.
Kienyeji. Naomba nikwambie neno hili. Nimekuja hapa si kucheza, nimekuja hapa sio kuuza sura, nimekuja hapa sio kutangaza jina, nimekuja ama zangu ama nasema ama zangu ama. Kama kuna adui leo, tukimaliza ibada hii, kamtafute, kamtafute kama utamuona. Haleluya! Leo nataka nikwambie ya kwamba kama uchumi ulikuwa umebana, leo tutaufungua. Tutaufungua leo. Haleluya! Imefika kipindi cha kuthibitisha Mungu wazi wazi na si wa kutafuta tafuta. Kama wewe unajua ni mgonjwa, unaumwa kansa, unaumwa HIV, nakwambia hivi, baada ya ibada hii, baada ya ibada hii, naomba nenda kapime, na kama umekuja na kipimo, nasema baada ya ibada hii imekwisha, imekwisha. Halo! Na kama kuna pepo amekukalia, ama zangu ama zake leo. Haleluya! Fungua na mimi maneno haya. Fungua na mimi katika kitabu kile cha Mhubiri. Fungua kitabu cha Mhubiri sura ya 3. Nitasoma mstari wa 3. Haleluya. Oh, nasikia nguvu ya Bwana ikitenda. Fungua nami kitabu cha Mhubiri. Biblia inasema maneno haya. Kuna wakati wa kuua na kuna wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. Sema kuna wakati wa kuua, halafu kuna wakati wa kuponya. Kuna wakati wa kuua na kuna wakati wa kuponya, na kuna wakati wa kubomoa, halafu kuna wakati wa kujenga. Niko hapa nikwambie neno moja, niko hapa kwa ajili ya kuua kila ambacho kilikuwa kimetumwa kukuua wewe. Ninaomba katika jina la Yesu, kama ni pepo au madhabahu kilichokuwa kimetumwa kuja kukuua, leo lazima kife. Haleluya! Kuna wakati, mwambie mwenzako kuna wakati, na wakati ni sasa, wakati wa kuua yote yaliyotumwa kwako kukuua. Kama ni magonjwa yalitumwa kwako kukuua, leo ndio siku ya kuua. Haleluya! Ninaomba nitangaze wazi, kama kuna virus inakaa ndani ya mwili wako, wakati wa kuua huyo virus umefika. Kama kuna tatizo lolote, kama kuna pepo, kama kuna majini, kuna maruhani au kuna mganga ambaye anatesa maisha yako, wakati wa kuua ni sasa, ni sasa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Sema ama zangu, ama zao. Haleluya! Kuna nabii mmoja aliamua jambo la ajabu. Eliya nabii aliamua kuua, akatangaza kiama, akasema ama zangu ama. Sikiliza kitabu cha Wafalme wa Kwanza, naenda kusoma mstari sura ya 18 mstari wa 21 kwanza. Biblia inasema hivi. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 na mstari wa 21, anasema naye Eliya akawaambia watu wote, akanena, mutasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wala watu hawakujibu neno. Eliya aliona watu wanasitasita, Wanafanya nini? Hawana cha kufanya. Naomba nikwambie, kauli hii Eliya aliitoa wakati aliona watu wanaomcha Mungu wanamcha Mungu mchana, lakini usiku wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Mungu akaweka hasira ndani ya Eliya, akawaambia, mbona kama vile mna michanganyo, mbona kama vile mnasitasita, mnamwamini Mungu nusu na mnamwamini shetani nusu. Lazima ifikie hatua ya kudhibitika kwamba ni nani atakayekuwa Mungu wenu. Eliya akaamua kutangaza vita ili ajue ya kwamba ni Mungu gani atakayesimama katikati ya watu. Naomba nikwambie, inawezekana umetembea na tabu na shida muda mrefu, umejaribu kuombewa hapa na pale ikakataa, lakini siku ya leo naomba nikwambie, ama zangu ama zao, naomba neema ya Bwana itaenda kusukuma nguvu maishani mwako. Hakuna kitakachosalia kikikutesa. Kila adui aliyekuwa amesimama na wewe lazima atafagilia na kuondoka, na tatizo lililokuwa nakaa na wewe litaenda kuchomoka ndani yako. Nasema ama zangu ama, haijalishi una imani au hauna imani, maadamu umeingia hapa, ama zangu ama. Na kama kuna mchawi amehudhuria hapa, nasema ama zangu ama. Haleluya, haleluya. Naomba nisikie vizuri kitabu cha Eliya. Eliya anazungumza maneno yake kwenye kitabu cha Wafalme. Eliya anasema lazima ijulikane kuwa wewe ni Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Haleluya! Unisikie e Mungu, unisikie ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe nani, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayalamba yale maji yaliyokuwemo katika mifereji. Na watu wote, haleluya, na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Wakarudia mara mbili tatu, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, asiokoke hata mmoja. Wakawakamata, na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni, akawaua huko. Mwambie mwenzako ijulikane.
Ijulikane.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Punga mkono wako namna hii.
Hallelujah.
Sema ama zangu, ama zao.
Ama zangu, ama zao,
Sema ama zangu, ama zao.
ama zangu, ama
Waliokuwa wananiona sina kitu, ama zangu, ama kwenye biashara zangu,
ama zangu, ama zao, ama zangu, ama zao,
kwenye ndoa yangu,
ama zangu, ama zao, ama zangu, ama zao.
kwenye uzao wangu, Haleluya! Nisikilize vizuri ndipo uelewe jambo linaloongelewa hapa. Walikuwepo waganga na wachawi wapatao 950 ambao walijumuika wote kwa ajili ya kwenda kumwangamiza Eliya peke yake. Lakini Eliya alitangaza msimamo, akasema kwamba leo lazima ijulikane moja. Nataka leo ijulikane kwako. Sema ijulikane. Sema na ijulikane. Yuko nani Mungu? Sema na ijulikane leo.
Haleluya, haleluya, haleluya. Ni nani ambaye amekuwa mwiba kwenye maisha yako? Ni nani ambaye amekuwa mateso yako? Ni nani ambaye amekuwa kipigo kwenye maisha yako? Ni kitu gani kimekamata afya yako? Ni kitu gani kimekamata ndoa yako? Ni kitu gani kimekamata uchumi wako? Ni nini kimekamata familia? Ni nini kimekamata maisha, mbona hayaendi? Naomba nikwambie, ninataka watu ambao wamefikia kiwango na hatua wakaamua jambo moja tu, kwamba safari hii ama zangu ama zao. Haleluya. Nataka watu hao muulize mwenzako, je, uko tayari? Muulize tena, uko tayari?
Uko tayari?
Muulize tena, uko tayari?
Uko tayari?
Haleluya.
Amen.
Ninaona wamama watatu ambao wamedhulumiwa mali zao, wamedhulumiwa nyumba, wamedhulumiwa viwanja, wamedhulumiwa magari. Hao wamama watatu ninawaona kabisa, Mungu anarudisha nyumba, Mungu anarudisha magari, Mungu anarudisha viwanja. Ninawaona katika ulimwengu wa roho, ninakuona kabisa Mungu anarudisha. Na ninapoongea namna hii, wamesha kuroga mara tano, wameroga mara tano, lakini Mungu akaweka mpaka, hawakukugusa. Naomba nikwambie siku ya leo, lazima waliokuroga na wenyewe waende chini ya ardhi. Ama zangu ama zao, waliokudharau wakaona hutakaa. Ama zangu ama nini, lazima ufikie mahala pa maamuzi. Mungu si wa mlima. Haleluya. Mungu si wa nini? Wala Mungu si wa rejareja. Mungu ni Mungu wa matendo. Kila alipoonekana alitenda jambo, na Mungu hapendi mtu ambaye amekaa kaa. Anataka Mungu, anataka mtu ambaye anachukua maamuzi. Haleluya. Anachukua nini?
Maamuzi.
Hivi ninavyohubiri namna hii, ninataka nione mtu ambaye anasema moyoni, hakika kweli siku ya leo ama zangu ama zao, lazima kitokee kitu hapa, lazima kitu kitokee hapa, na ituma neno hapa, lazima kitokee. Nataka mtu ambaye anajenga imani ndani yake, anatengeneza imani ndani yake kwamba haya magonjwa yaliyokuwa na tesa leo lazima yakauke, yakauke ndani yangu, yakauke, yaondoke kabisa. Nataka mtu ambaye anatengeneza imani namna hiyo. Umeenda kwa waganga, walishakutesa sana, leo waliokula pesa zako wazirudishe. Nasema leo watapike, watapike zile walizokula. Nasema watapike kwa jina la Yesu. Aliyekuendea kwa mganga, mimi sishughuliki na aliyekuendea tu, nashughulika na aliyekuendea pamoja na mganga mwenyewe. Lazima wote niwafute. Haleluya. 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 Ninashughulika na mtu na mganga wake, lazima wote waondoke. Kama ni mganga wa Bagamoyo, mganga wa Sumbawanga, mganga wa Kigoma, mganga wa nchi na nje, leo ninahubiri Bwana wa mataifa yote, lazima aachie. Yes. Haleluya. Lazima aachie. Naomba usimame kwa miguu yako.
Ama zangu ama zao.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Usikae kiregerega, kaa kwenye kikomando, maana hii ni ibada ya tofauti, ni ibada ya vita. Nataka watu ambao mioyo yao iko juu, mioyo yao imechoka, mioyo yao haitaki kusikia tena, mioyo yao kila ni mjomba anatesa maisha yako, mjomba lazima aondoke. Akiwa ni babu anatesa, lazima aondoke. Kama ni shangazi lazima aende chini, nakwambia. Haleluya.
Adui yako, leo adui yako, leo adui yako, naomba adui yako kwa jina la Yesu.
Rama Sanamos, wewe ni mtu wa vita Yesu. Rakatana riboshitererebo.
Kuna wamama wako saba, nisikilize vizuri. Kuna wamama wako saba.
Masanja Television, we do gospel.